Kigoma, Kigoma, Kigoma. Kigoma ni safari ambayo inaanza sasa hivi kuelekea Kigoma kwa ajili ya show ya Diamond ambaye ni miaka 10 ya Diamond Platnumz ambaye ameamua kwenda kuifanya nyumbani Kigoma. Na hii ameungana na marafiki, wasanii, jamaa, watu kibao sana pamoja na mashabiki zake kwa ajili ya kwenda kuonyesha kile kitu ambacho wana Kigoma walimtuma kuja Dar kuja kukifanya, na sasa hivi anarudisha shukrani kwa wana Kigoma. Kama unavyoona nyumi la watu, watu ni wengi sana wanaelekea Kigoma kwa ajili ya kuungana na Diamond kwenye miaka 10 ya Diamond. Kapitia vitu vingi sana, kafanya vitu vingi sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Watu wanaamini kwamba Diamond kaitoa Bongo Flava kwenye step ya kwanza kuipeleka step ya pili. Bwana, watu ni wengi sana, safari ya Kigoma inaanza. Nafikiri ni safari ya siku mbili. Oshenai huyu hapa, mambo vipi? Mambo vipi? Uko poa?
Oza poa, mambo uko poa, si shwari.
Shwari. Safari tunaanza eh?
Tuseme tunaanza, tunamuomba Mungu tufike tu salama inshallah.
Yeah.
Basi mambo mengine Tanzania yote naambia Kigoma.
Waambie wana Dar es Salaam tunawachaje?
Jamani, napenda kusema kwamba Tanzania nzima tunahamia Kigoma. Kwa hiyo tuwachi basi.
Magorofa tunawaachia. Magorofa tunawaachia eh?
Yaani mambo ni mengi, muda mchache.
Sawa. Kama unavyoona watu ni wengi sana. Huu ni Option 9, ni video vixen. Bwana, watu ni wengi sana. Oye, Lunya. Lunya kidogo tu, one time, one time, one time bro, one time bro. Oye, ni aje?
Shwari, ni aje?
Mzee wa freestyle.
Yeah, ni aje?
Sema freestyle zake zinaenda kwa series au season?
Yeah. Session.
Session eh?
Yeah.
Okay, tumekuja session ya tatu.
Yeah.
Tuna ya nne mpaka ya ngapi?
Zinakuja nyingi sana mpaka pumzi ya mwisho.
Nini tunaweza kama EP au ni album?
Hamna, ni kufanya tu rap game ichangamke na nini.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi kuwe na vitu kama hivyo, kwa sababu mimi ni mwanamuziki na kuna muda mwingine naweza nikatoa wimbo sio wa kurap. Kwa hiyo mafans wangu wa kurap wanaweza kachukulia kwamba chizi katoa ngoma sio wa kurap nini, anapotea na nini.
Exactly. Yeah.
Kwa hiyo zile sessions zinakuwa naziweka kwa ajili ya vitu kama hivyo, ni kwamba rap itaendelea kuwepo kwa upande wangu hata kama nitatoa muziki wa aina gani.
Anapotea kama bongo anavyojua yeye. Okay, tulikuwa OMG. OMG nahisi hivi vitu hatukuvionyesha sana. Tulikuwa tuna nini? Kulikuwa na kuna namna tuna watu wanatuswitch au ni vipi? Maana sasa hivi tumekuwa solo, tunafanya vitu vikubwa sana ambao watu waliamini vingefanyika tangia nyuma.
Sawa, OMG ndo vitu vilipoanzia. Ukizungumzia michano kama ile Kinyamwezi, Unyamwezi kama ule umetokea OMG, unaelewa?
Ni mwezi mwingi.
Kwa hiyo OMG ndo Unyamwezi ulipotokea yani. Kwa hiyo yani unaponiambia kwamba kipindi OMG nipo tupo OMG, tulikuwa tunafanya hivyo, sijaelewa, lakini hizi session nilikuwa sizitoi, lakini ni idea tu ambayo imekuja baadaye.
Hizi session hizi ulizokuwa zinatoka. Okay.
Kwa hiyo nafikiri
By the way, vitu vingi tunaongea sana kwenye treni. Mimi naomba waambie kitu kimoja wana Kigoma.
sawa. Nakuja huko Unyamwezi kama wote, as you can see, looking fly as you already know.
Yeah. Yeah. Bwana huyo ni Young Lunya mzee wa session, amekuja na freestyle moja matata sana ya kutangaza mziki wa Bongo Flava kwa njia ya hip hop. Ya aina yake ni kali sana, nimeipenda hiyo. Na hii safari itakuwa ya baraka sana. Bwana ubarikiwe, naendelea kupata update zote kupitia Bongo5 kuanzia hapa Dar es Salaam mpaka Kigoma. Siku mbili, tarehe 31 tunapiga kazi, tunarudi zetu mjini kuja kuungana na wana Dar es Salaam. Chao, cheki wana kule.
Na Chief Dangote pia kama ambavyo unaweza unamuona, na huyu Chief kama pia ambavyo unamuona, tutaendelea kusogezea kila update ambayo inaendelea hapa eneo la tukio, ambapo ni maandalizi ya kuelekea Kigoma leo, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo ameshatangaza siku ya kuanzia kikubwa zaidi ya kila siku, na kama mnavyokumbuka aliweza kusema kwamba mnamo tarehe 28 majira ya saa kuanzia majira ya saa 12 atakuwa eneo la tukio. So tayari ameshafika eneo la tukio na tunaendelea kuwapatia update.
Matembeo jamani.
Tunatembea naye kwa
Sogea nyuma kidogo.
Akiongea kwa namna moja ama nyingine angalau kwa kile ambacho kinaendelea.
Kuna vifaa vyetu vya production wazee. Tutaweka kamera zetu zote nazo.
Vanny Boy, of course, moja kati ya watu ambao tumepata airtime ya kuweza kukutana naye pia. Ameshafika eneo la tukio kama kawaida, tunamwona anaelekea sehemu husika.
Sijui, muulize huyu ananiambia.
Kigoma mbili nasikia. Ni mawe tu. Bwana, umesikia Rayvanny amekwambia kwamba
Heshima yako kiongozi. Salama. Wewe nataka spika yangu.
Chobi.
Wawili.
Media
Poa.
Jumamosi, yani Ijumaa si weekend imeanza. Na maana mtu anaingia na kama anapiga kwa baba baki.
Anakupa sauti.
Anapiga.
Oya, wewe dogo. Njoo mwanangu umefeli.
Tigidi top. Top top.
Sauti umezima, simu imezima muda mrefu na
Sauti imezima, washa yako.
Ile pale.
Sasa hivi zimekaa vizuri. Njoo jiangalie hapa.
Muda wa kujua mchele uko wapi?
Ambaye anaongea uhalisia wa yale ambayo yeye anaamini, lakini pia hahitaji wale ambao wanakuja kuendelea kuongea maneno ambayo hayapo kabisa. Hebu sikia kile ambacho anamwambia Mange Kimambi, kile ambacho amekiposti na
Alinikuta na ile demu siku ile ilikuwa ananipa namba za kuna nili ambayo nikamwambia nataka kupiga picha. Ananiambia mdogo wangu, wewe sio kuchukua mamalaya. Hapa nikimwita lazima akumbushie. Ngoja.
Yaani wewe unapochukua mademu kama yale.
Nani?
Yule mshikaji
Ndo nasema kama itakuwepo itakuwa sio haitokuwa na interview, itakuwa inaenda tu kwa
Pasipoti nayo.
Recorder hiyo isave. Sauti isave.
Nimestopisha tu ila sijui na
Na mimi ndo niko nao.
30. Leo 28.
Tangazo. Abiria wanaosafiri na kundi la Wasafi wanaombwa wasikimbilie Kupanda kwenye treni mpaka utaratibu ufike, kwa sababu unapopanda kwenye treni bila kufanya utaratibu wako utakuja kusumbua baadaye mbele ya safari. Kwa hiyo abiria wote ambao tunaosafiri kwenye timu ya Wasafi, naomba msikimbilie kupanda kwenye treni mpaka utaratibu ukamilike.
Mbaya, lakini najua Kigoma tutafika wote. Ni kama mtu ameamua kupanda mbele kwenye basi. Analeta uhanangwa. All in all baba, kwa vile kama ndoto tena acha.
Kaka, kwanza
Hapo unajua vichwa vya habari vinakuwaje?
nafurahi kukutana na wewe.
Director Kenny akutana na stukizi. Cheki walivyowashangaza watu.
Nani?
Wabu.
Nani mimi?
Si mdogo wangu.
Ndugu yangu.
Pacha kabisa.
Ni kama Pepsi. Akiwa na wewe.
Yaani kama
Yule
unasikia? Yule mwingine kijana wake ndo kajifanya Keni hadi Hadi utu tundevu.
Maproducer anasubiri hapa kwanza.
Mpaka namshangaa. Hata kama ndo udananda hivyo jamani.
Kwa sababu nimemwona kule nimeita Keni, kageuka kumbe ni yeye. Nikasema huyu jamaa atanichanganya.
Wakati namuona wangu anajua Truth.
Kweli.
Kuna jamaa yetu mmoja.
Nani wapi?
Hangu. Kwa mpate kwanza sehemu.
Bro. Kuna Marco ameni DM.